Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakilaumiwa sana na moja kati ya watu ambao kama kweli wamerogwa basi mchawi wao ni mkali, basi ni Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kuwa mpofu na kutokuwa na macho ambayo hayaoni. Kitendo cha kuachana ama kitendo cha kumwacha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika maisha yake, ujue kitu hicho hapo kitabaki kuwa pengo, kitabaki kuwa kitu kibaya sana katika maisha yake, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz pale alipo, so kwamba anazidi kuwa mtoto, anazidi kuwa mkubwa na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo kitu chochote kibaya ambacho yeye angeweza kuplani basi kingeweza kuplanika na kingezidi kuwa kibaya sana. So Diamond Platnumz inabidi afanye maamuzi makubwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye ana kila sababu, ana quality zile ama amequalify kuwa na mwanaume kama Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz kwa kitendo chake kile pale cha kuona na kumchukulia poa Tanasha Donna Oketch, lakini lazima akubali tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa sana na watu wengi sana. Kwa hiyo kama angezidi kuchelewa na angeendelea kusubiri subiri juu ya Tanasha Donna Oketch, basi sidhani kama ataweza kumkuta tena Tanasha Donna Oketch, bali Tanasha Donna Oketch at any time anaweza akapata mtu maarufu na wakadeti na wakaa katika mahusiano. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni among ya wasichana ambao kusema za ukweli wamejaliwa uzuri, mashallah. Tanasha Donna Oketch ni mzuri sana, yani hata kama utaongea au kama utaona haters wengi watakuwa watamhate Tanasha Donna Oketch, lakini sio swala la uzuri. E bwana, Tanasha Donna Oketch amebarikiwa mashallah, na kila mmoja hilo analijua, na watu wengi ukiachana na kubarikiwa kwa uzuri wa Tanasha Donna Oketch, lakini ile adabu, lakini nidhamu kubwa sana katika kazi yake ni kitu ambacho kusema za ukweli pia kimekuwa kikimbeba sana na kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch aendelee kuwa juu, aendelee kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiaminika na wamekuwa kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, na kila mtu hilo amekuwa. So Diamond Platnumz laiti angejua bwana, angemrudia tu Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hana skendo zile, yuko fresh sana pia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa strong kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia akielewa nini anakifanya, wapi anatoka, wapi anakwenda. So kitu hicho hapo ni watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanaume ambao wamekuwa wakizingua sana juu ya kuwa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye amepigwa tiki sana na fans wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz mwanamke pekee ambaye anatakiwa amuoe basi ni Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni understanding, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akieleweka sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikieleweka na kimekuwa kila mtu akitamani kiwe hivyo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda zile lifestyle za Tanasha Donna Oketch, lakini pia lifestyle za Diamond Platnumz. So ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kupendwa na mtu kama Rotimi, kupendwa na mtu kama Vanessa Mdee. Ujue kuna kitu kikubwa ndani yake ambacho kipo, na ndio maana watu kama hawa hapa wameweza kumgea credit, kwa sababu lazima tu ujue kabisa Rotimi ni mtu aina gani, ana umashuhuri gani, ana ustaa gani. So mtu kama yule pale mpaka akakunyoshea kidole Tanasha Donna Oketch, basi ujue kabisa there is something special ambacho unacho. Na Tanasha Donna Oketch kweli ana special wake, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa na respect kubwa sana katika mziki wake, kwa sababu kila mmoja anajua ni vitu gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kuvifanya katika mziki na mafanikio yale ambayo ameweza kuyapata katika muda mfupi. So ni lazima kila mmoja angeweza kumu appreciate, kila mmoja angeweza kukubaliana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch. So Vanessa amekuwa mmoja kati ya mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, na Vanessa amekuwa akimsifia sana Tanasha Donna Oketch, na Vanessa amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch the way ambavyo amekuwa akiimba. Basi inaelekea Vanessa Mdee ni mmoja kati ya watu ambao wamemsikiliza sana Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu, na ndio maana ameamua na kutoa yake ya moyoni, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo amekuwa akitaka kuongea ukweli wote ambao yeye angeweza kuongea. So Vanessa Mdee ameweza kuongea yale ya moyoni kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akimu-appreciate, vile ambavyo yeye amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch. So inaonekana Vanessa Mdee hanaga chembe ya unafiki ndani yake, kwa sababu Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na heshima kubwa sana na ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa akipendwa sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea. So tunaona bwana wa Vanessa Mdee Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini zile ndoto ambazo anazitaka kuzifika Tanasha Donna Oketch, na Rotimi akitoa kabisa ya moyoni na kusema kwamba mmoja kati ya watu ambao wanaweza kufika far away na wakaweza kutimiza ndoto zao na kufika level kama wakina Vanessa Mdee, basi Tanasha Donna Oketch ni among of them. So anaonekana kabisa Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakubwa sana, na Rotimi anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao anamkubali sana mke wake Vanessa Mdee, the way ambavyo alivyokuwa anaimba, the way ambavyo alivyokuwa ana bang, basi ni mmoja kati ya watu ambao yeye anaamini Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na kila mtu hilo analitambua. So Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao anaamini Tanasha Donna Oketch atakuja kuwa msanii mkubwa sana kama mke wake Vanessa Mdee. Ndugu mtazamaji wangu, ili uwe mwanafamilia halisi kabisa wa Dar Live Trends, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Lakini hapo chini bwana, unaweza kudrop comment yako yoyote na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukusanukia. E bwana, WeAreLiveOnTrends.